Baada ya kuvuma katika safu ya burudani miaka ya 80 na 90 kama mtunzi wa muziki, Teddy Kalanda Harrison aliyetunga wimbo wa Kenya Hakuna Matata anahangaika uzeeni. Harrison wa kundi maarufu la The Mushrooms ambaye amekuwa akiugua kwa muda amekosa hata nafasi ya kupata matibabu. Francis Mtalaki alimtembelea nyumbani kwake Rabai katika kaunti ya Kilifi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana.
Kundi la The Mushroom limevuma sana tangu kubuniwa kwake mwaka 1972. Wimbo wao Kenya Hakuna Matata ndio umevuma sana, wimbo ambao umeibukiwa kupenda na si wa Kenya tu bali hata watalii na kuchangia pakubwa kwa kukua kwa sekta hii.
Daktari, twende.
Tulifunga safari hadi Rabai nyumbani kwake Teddy Kalanda, mtunzi wa wimbo huu na mmoja wa kundi la The Mushrooms. Hali yake ya afya imedhoofika baada ya kuanza kuugua mwaka 2018 hadi sasa amesalia nyumbani bila ya matibabu halisi.
Wakaniambia ni kama niko paralyzed kutoka kwa nini, kutoka waist down. Walifanyiwa x-ray wakapata disc zangu tatu zimekuwa damaged. So nikawa hospitali pale for about 2-3 months, about 2 months, yes.
Kulingana na daktari wake Teddy, anahitaji kufanyia upasuaji katika mojawapo ya miguu ili kumwezesha kutembea tena, ila hali yake ya maisha ndiyo changamoto kuu, hili likifungua ukurasa ya waliovuma zama wakionekana kutelekezwa na taasisi husika.
Apelekwa mahali ambapo inaweza kuangalia kwa undani aweze kutibika, na nafikiri anaweza kusikia vizuri na akatembea na kakaa, maanake bado ni kijana, hana miaka mingi.
Ingekuwa ni vizuri serikali iwe na mpango mahususi ya kusaidia vijana wasanii chipukizi na vijana wanaocheza mpira.
Naamini na nafikiri ni kitu wazi ya kwa hiyo nyimbo yangu Kenya Hakuna Matata ni nyimbo ambayo imechangia sana ku promote nchi yetu ya Kenya nje, manake ulimwengu mzima hakuna, yani all over the world ni wimbo ambao umetambulika na umetumika pia sana katika promotion ya tourism in Kenya.
Matumaini yake ya kuendelea kuwaburudisha Wakenya pamoja na watalii kama alivyokuwa akifanya bado yapo, ila hali yake ndiyo imemlazimu kusalia hapa kwa zaidi ya miaka miwili.
Nchi ya maajabu,
Hakuna matata,
nchi yenye amani, hakuna matata.
hakuna. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, kaunti ya Kilifi.